Naomba tusome neno la Mungu linalopatikana kutoka katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango ule wa 53. Tutasoma mstari ule wa 8 na wa 9. 53 Isaya mstari ule wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Amen. Tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwenye nafsi ambayo inaweza ikawa ina uwezo wa kutafakari, anaweza akawa ametafakari. Na ujumbe mkubwa ni kuona kwamba tunamrudia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya jana nilizungumza kwamba Mungu anazungumza pamoja nasi kwa namna mbalimbali. Anajifunua kwetu kwa namna ya kipekee, hata wakati mwingine hatuwezi tukaelewa sawasawa, lakini Mungu lengo lake ni kuona kwamba atuvute ili tufikie kwenye toba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata siku ya leo naamini vijana, hili somo hamkuandaa kwa akili zenu, hamkuandaa kwa akili zenu, si akili zenu wala mawazo yenu yaliyowafikisha hapa, ila ilikuwa ni kwa ajili ya ujumbe maalum kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unatafakari, unajua tatizo la changamoto za watu huwa tunaanza kuwatafakari watu, alafu badala ya kutafakari kusudi kuu la ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ukitafakari juu ya kusudi la ujumbe, tuna sababu ya toba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Kuna sababu ya nini? Ya toba. Na ukiona mpaka leo bado na moyo mgumu, huo moyo utakuwa ni wa chuma. Lakini kwenye hii mioyo ya nyama yenye kusense, yenye kuhisi, yenye kujisikia vibaya, kwa vyovyote vile tumetafakari sana juu ya maisha yetu, tumetafakari mienendo yetu, tumetafakari njia zetu, ni namna gani ambavyo tumetembea, ni namna gani ambavyo tunahitaji kumrejea Mungu. Wapendwa, tunapotafakari juu ya somo hili ambalo Roho wa Bwana alikuwa akinena na Isaya miaka mingi kabla hata kabla ya Yesu hajazaliwa, unaona kwamba linafanana kabisa na ujumbe ambao tumeupokea hata katika igizo ambalo limekuwa likipita mahala hapa. Na mimi ninasema ni tafakari ya msingi. Isaya anajaribu kulitazama tukio la Yesu akiwa msalabani. Anamwona Yesu namna anavyoteseka, lakini anamwona Yesu namna ambavyo ameubeba ulimwengu. Anamwona Yesu namna alivyobeba madhaifu ya wanadamu. Anamwona Yesu namna alivyogongomea nayo pale msalabani. Ukisoma katika Isaya hiyo hiyo, urudi pale nyuma usome mstari wa 4 na wa 5, unaliona lile kusudi zima la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anateseka kwa ajili yetu. Anateseka kwa ajili yetu ambao tulifika mahala tukawa Mahusiano na Mungu. Na kwa sababu tukawa tumepoteza mahusiano na Mungu, na kwa sababu dhambi ndiyo iliyotupotezea hapo, ukawa mshahara wa dhambi ni mauti. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna namna yoyote ile ambayo inaweza ikatokea pasipo kuulipia ile mshahara wa dhambi. Hiyo haijawahi badilika, kwamba mshahara wa dhambi ulibaki vile vile na wala haijawahi badilishwa, ila nani aulipie ule mshahara wa dhambi, ndipo inapoonekana kwamba Yesu ateswe, afe kwa ajili yetu, kwa ajili ya maovu yangu mimi na wewe, yeye ateswe, aumizwe, adharauliwe, adhalilishwe, ili mimi na wewe tuweze kupata heshima. Ndugu zangu wapendwa, nilikuwa najaribu kutafakari jana yule namna alivyovaa, lakini maandiko yanatueleza kwamba aliangikwa msalabani akiwa uchi, akiwa uchi, akiwa uchi, akiwa uchi, alitembea vile, akaangikwa msalabani, ili sisi tusije tukatembea uchi vile vile. Japo saa hizi unaweza kuona inashangaza, hivi watu wanatamani watembee uchi kuliko ni kuvaa nguo. Hivi nakwambia, ingetolewa ruhusa kwamba hivi tuwage tunatembea vyovyote vile, hivi saa hizi watu wengi watamani kutembea uchi, lakini Yesu aliona kwamba haitapendeza wakae hivyo, ila waweze kuvaa nguo, ila yeye ndiye avuliwe nini? Avuliwe nguo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu nieleze mambo machache ambayo yanatokana na nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba ama kazi ya msalaba, kwamba msalaba ni kwa ajili ya nini? Wakati ule msalaba ilikuwa ni ishara ya fedheha, ilikuwa ni ishara ya laana. Wale wote ambao walionekana kwamba wametenda kosa ambalo hawawezi wakasamehewa, ndio ambao walitundikwa msalabani. Na kifo cha msalabani kilionekana ni kifo cha aibu. Kifo cha msalabani kilionekana ni laana. Na ndiyo maana kwa wasiookolewa msalaba ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nguvu ya Mungu katika yapi? Tunaposema kwamba kwetu sisi tuliookolewa msalaba ni nguvu ya Mungu, ni katika mambo yapi? Jambo la kwanza, msalaba ni kwa njia ya msalaba peke yake mwanadamu ameweza kupokea ukombozi. Tukisoma katika Galatia 3:13, Galatia 3:13, ni kwa njia ya msalaba tunapata ukombozi. Ni kwa njia ya msalaba tunapata ukombozi ambao tusingeweza kuupata kwa namna iwayo nyingine yoyote. Tukisoma ile Galatia 3 mstari ule wa 13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu apewe sifa. Zile laana ambazo tulikuwa ziwe za kwetu, sasa yeye anafanyika kuwa laana. Yeye anafanyika kuwa laana, yeye ambaye hakuijua dhambi, na kwa njia ya dhambi tuliingia katika laana, lakini yeye anafanya mahala, anatukomboa kutoka katika ile laana. Na ndiyo maana maandiko yanasema kwamba alaaniwe yeye aangikwaye kwenye mti, na kwenye mti ilikuwa ni kwenye msalaba. Kwa hiyo ilikuwa kila mmoja ambaye anakuwa ametenda kosa, na ndiyo maana hata wale wahalifu wawili waliangikwa msalabani kwa sababu ya matendo walioyatenda, kwamba matendo ya aina hii yasije yakajirudia tena. Kwao ilihesabiwa kwamba ni nini? Ni laana. Lakini Yesu Laana yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Zile laana za ukoo, zile laana za familia, zile laana za kila aina, Yesu anazibeba pale msalabani, na hii ndiyo nguvu ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba pasipo msalaba tungetembea katika zile laana, na tusipokubali kumpokea Yesu, ndio maana utaona kwamba zile laana ya mababa na mababu hata kizazi cha tatu na cha ngapi na cha nne hazitoki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujakubali kwenda kwa aliyezibeba laana zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna namna ya ukombozi, na ndio maana kuna watu wana magonjwa ama ni laana za kiukoo, utaona inafuatilia ukoo. Kwa nini? Kwa ukoo, mpaka wakasema hawa wa ukoo fulani wana matatizo ya aina fulani. Hakuna, kwa sababu Kristo, wapendwa, alikuja ili anunue, atununue kwa njia ya damu yake. Alitununua makabila, alitununua ukoo. Kwa nini? Kwa ukoo. Taifa. Kwa nini? Kwa taifa. Kwa hiyo haiwezekani kukawa na ugonjwa wa ukoo. Ukiona kwamba kuna kitu cha aina hiyo, kuna tatizo mahala fulani, na hakiwezi kikatoka kwa kwenda kwa waganga, kinatoka kwa kwenda msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ni vitu fulani vinatembea kwenye ukoo, unaweza ukaona kalana ka aina fulani kanatembea, unaona mtoto huyu amekuwa zezeta, na mwingine anafuata, na mwingine anafuata, na mwingine anafuata, wala hakuna ambaye anazaliwa katika hayo hayo, ila kuna ka mistake fulani, ama hatujajua siri ya kujitenganisha na hako kalaana. Bwana Yesu apewe sifa. Laana ni msalabani. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Utashangaa kuna kaukoo ulevi ni kama jadi yao, wanauchukia, lakini ule ulevi unaendelea kizazi na nini na kizazi. Baba alikuwa mlevi na baba anakuwa mlevi na watoto ni walevi wa kutupwa. Hiyo ni laana ya aina fulani. Hatutaweza kukombolewa kama hatujauendea nini? Msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.